Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tuendelea na darasa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu nyakati tatu muhimu za kufanya ibada zisikupite katika Ramadhan au hata katika siku zisizokuwa za Ramadhan. Dada zangu katika imani, japokuwa nyakati zote za siku katika mwezi wa Ramadhan ni tukufu, ila hizi tatu ni muhimu zaidi za kutekeleza ibada kutokana na fadhila zake adhim, yani fadhila zake tukufu. Wakati wa mwanzo, dada zangu katika iman, ni baina ya alfajiri na jua kuchomoza. Dada zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha kumsabih katika wakati huu kama anavyosema mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Taha aya ya 130, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha, na sabih kwa himidi za Rabb wako kabla ya kuchomoza jua na kabla ya kutua kwake. Pia dada zangu katika iman, usimulizi uliothibiti kutoka kwa Sahih Muslim ukurasa wa 564 katika juzu ya kwanza ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba walikuwa wakibakia macho wakati huo hadi jua yani kuchomoza, kwani ni wakati mja anapogaiwa yani riski yake, na ni wakati wenye kheri nyingi. Pia ni wakati unaosababisha kuwa na swiha nzuri ya mwili. Dada zangu katika iman, kwa ujumla ni wakati wenye baraka nyingi na kila aina, yani za kila aina, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba, Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Yani hadithi hii dada zangu katika imani imepokewa na At-Tirmidhi na Imam Ahmad na Imam Abu Daud na Ibn Majah. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba, E Allah, wabarikie umma wangu nyakati za asubuhi mapema. Dada zangu katika imani, usimulizi huu umetoka kwa maswahaba kadha ambao wameelezea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaka kwa mfano kupeleka kikosi au jeshi aliwapeleka mwanzo wa asubuhi. Alipotaka kuwapeleka yani katika au vitani, aliwapeleka mwanzo wa asubuhi. Vile vile wamesimulia kwamba Swakhar, sahaba Swakhar alikuwa yani mtu tajiri ambaye alikuwa akipeleka biashara zake kwenda kuziuza yani wakati wa mwanzo asubuhi, na matokeo yake ilikuwa ni kufuzu katika biashara na kupata faida kubwa sana. Kadhalika dada zangu katika imani, wamesimulia salafu salih kwamba Ibn Abbas radhiallahu anhuma alimkataza mtu kulala nyakati hizo alipomwambia, qum atanamu fi sa'atu allati yani tuqassimu fihi arzaq, yani inuka, je, unalala katika saa ambayo risk inagaiwa? Na kadhalika Ibn al-Qayyim rahimahullah katika Zad al-Ma'ad yake amesema yani usingizi wa asubuhi unanyima risk, kwani huo ni wakati ambao Allah subhanahu wa ta'ala anaombwa risk na wakati wa kugaiwa risk. Hivyo usingizi unanyima risk isipokuwa kwa dharura. Usingizi wakati huo pia ni madhara kwa mwili. Ama faida nyingine kubwa ya kubakia macho kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala wakati huu ni kama ilivyokuja katika hadith an Anas radiyallahu anhu an nabiy sallallahu alayhi wasallam annahu qala man salla ghadata fi jama'atin thumma qa'ada yadhkuru Allah hatta yatlu'a ash-shams thumma salla rak'atayn kanat lahu yani kaajri hajjatin wa umratin tamma tamma tamma. Akhrajahu Tirmidhi, sahahahu Al-Albani. Yani imetoka kwa Anas radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, atakayeswali alfajiri katika jamaa kisha akakaa anamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala mpaka likachomoza jua, kisha akaswali raka mbili, atapata ujira kama ujira wa kwenda haj na umra ulio kamili kamili kamili. Haya dada zangu katika imani, imetolewa na At-Tirmidhi na akaisahihisha Al-Albani. Dada zangu katika imani, kwa muda wa saa 1.5 takriban, dada zangu katika imani, utakuwa umepata thawabu za haj na umra zikiwa kamilifu. Na ukifanya hivyo kila siku au mwezi mzima, utakuwa umechuma thawabu za haj na umra mwezi mzima. Hivyo dada zangu katika imani, ni fadla za siku za kawaida tu, yani hizo ni fadla za siku ya kawaida tu. Je, ukifanya vile katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwa uwezo wa rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, yani amejalia thawabu hizo ziweze kuchumwa tukiwa majumbani kama wanawake, tukiwa majumbani mwetu, tena kwa wepesi kabisa. Ama wanaume inawapasa waswali msikitini ili kuzipata yani thawabu hizo, kwa kuwa hadith imetaja atakayeswali kwa jamaa. Ama wanawake wanazipata fadhila hizo majumbani mwao, kama alivyosema Imam Ibn Baz rahimahullah, yani katika fatwa yake alipoulizwa kuhusu wanawake kama nao watapata fadhila hizo. Hata hivyo, juu ya kuwepo fadhila kama hiyo, yani alipoulizwa Ibn Baz alisema la baas, yani haina neno. Na hata hivyo, juu ya kuweko fadhila kama hiyo, dada zangu katika imani, tusisahau kuwa haivunji wala haifuti fardhi ya kwenda haji wala umra kwa mwenye uwezo. Dada zangu katika imani, hata hivyo hadithi hiyo yani wamekhtalifiana ulama usahihi wake, kama waliosema, kuna wale yani waliosema ni dhaifu na wengineo wameipa daraja ya hasan kama Imam Al-Albani. Ama Imam bin Baz rahimahullah aliulizwa kuhusu usahihi wa hadithi hii, akasema hadithi hii la baas, kwani yani inazingatiwa kuwa ni hadith hasan yani lilghairi. Na swala hii dada zangu katika imani inapendekezwa baada ya kuchomoza jua na kupanda kwake, yani takriban baada ya robo saa au thuluthu baada ya kuchomoza kwake jua. Haya dada zangu katika imani ni kwa mujibu wa fatwa ya Sheikh bin Baz juzu ya 25 ukurasa wa 171. Dada zangu katika imani, na Imam Ibn Uthaymin rahimahullah kadhalika alipoulizwa kuhusu hadithi hiyo na fadhila yake kuhusu uhakika wa kuwa atakayetenda atapata thawabu kama za haji na umra au vipi, akajibu kwanza, hadithi hiyo ina shaka, kwani wengi katika maulamaa wameidhoofisha. Pili, tukichukulia kuwa hadithi imethibiti, basi thawabu zake zinakuwa hazina yani kiasi. Huenda mtu akatenda amali chache, lakini thawabu zake zikawa tele, kwa sababu thawabu ni fadhila kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, humpa amtakaye. Ameyasema haya Imam Ibn Uthaymin katika Liqaa Ashahri juzu ya 22 ukurasa wa 74. Dada zangu katika imani, wakati wa pili muhimu za kufanya ibada zisikupite, iwe ni katika Ramadhan au wakati mwingine isiyokuwa katika mwezi wa Ramadhan, ni kabla jua kuzama magharibi. Dada zangu katika imani, huu ni wakati ambao bado Muislamu yuko katika somo na dua yake anayoiomba hairudi. Amesema qala sallallahu alaihi wasallam, thalathatu la yuraddu da'watuhum aswaim hatta yuftar wal imam al-adil wa da'watu al-madhlum. Yani rawahu at-Tirmidhi. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema watu watatu dua zao hazirudi. Kwanza kabisa ni mwenye saum hadi afuturu, pili kiongozi mwadilifu, na tatu mtu aliyedhulumiwa. Hadithi hii imepokewa na At-Tirmidhi. Dada zangu katika imani, ni fursa kwa Muislamu atumie wakati huu kuomba dua, wakati huu hasa kwa vile ni wakati ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amehimiza atukuzwe kama alivyosema katika Suratul Ghafir aya ya 55, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wastaghfir lidhanbika wasabbih bihamdi rabbika bil ashiyi wal ibkar. Naomba maghfira kwa dhambi zako na sabih kwa himidi za Rabu wako jioni na asubuhi. Na akasema pia katika Suratu Taha aya ya 130, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha. Nasabih kwa himidi za Rabu wako kabla kuchomoza jua na kabla ya kukucha kwake. Dada zangu katika imani, wakati watatu muhimu za kufanya ibada zisikupite, iwe ni katika Ramadhan au katika masiku isiyokuwa ya Ramadhan, ni kabla ya alfajiri. Dada zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi wacha Mungu, yani wapate kuingia janna, kwa sababu miongoni mwa sifa zao ni kuomba maghfira wakati wa suhur, yani kabla ya alfajiri. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Adh-Dhariyat aya ya 15 hadi ya 18, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil asharihim yastaghfirun. Yani hakika wenye takwa, yani wacha Mungu, watakuwa katika janna na chemchemi wakichukua yale atakayowapa Rabu wao. Hakika wao walikuwa kabla ya hapo ni wahisani, walikuwa kidogo tu katika usiku wakilala kwa raha, na kabla ya alfajiri wakiomba maghfira. Dada zangu katika imani, kisha kadhalika wamesifiwa tena hawa wacha Mungu kwa sifa kama hiyo pamoja na nyinginezo, kwani anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Quran katika Surat Al-Imran aya ya 17, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, was-sabirina was-sadiqina wal-qanitina wal-munfiqina wal-mustaghfirina bil-ashar, wenye kusubiri na wasemao kweli na watiifu na watoaji mali katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na waombao maghfira kabla ya alfajiri. Dada zangu katika imani, Muislamu asiwache wakati huu umpite, kwani ni wakati muhimu na wenye fadhila na faida kubwa, kwa vile Allah Subhanahu wa Ta'ala huteremka katika thuluthi ya mwisho ya usiku kutoka arshi yake na kufika mbingu ya kwanza kuwatakabalia waja wake yale wanayomuomba, kama ilivyotajwa katika hadith an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala kulla laylatin ila samai dunya hina yabqa thuluthu al-layli al-akhir yaqul man yad'uni faastajiba lahu man yas'alni fa'atiyahu man yastaghfiruni fa'aghfira lahu. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Yani imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema Allah tabaraka wa taala huteremka kwa namna inayo Kulingana na utukufu wake kila siku katika mbingu ya dunia, yani inapobakia thuluthi ya mwisho ya usiku, na husema, nani ananiomba dua nimwitikie? Nani ananiomba jambo nimpe? Nani ananiomba maghfira nimghufirie? Hadithi hii imepokewa na Imam al-Bukhari na Imam Muslim. Dada zangu katika imani, nani miongoni mwetu asiyemhitaji Allah subhanahu wa ta'ala kumtakabalia haja zake au kumwondoshea shida zake? Nani asiyekuwa na dhambi ya kuhitaji kusamehewa au kughufiriwa? Hivyo dada zangu katika imani, usiwache wakati huu na nyakati kama hizo zisikue, yani zisizokuwa za Ramadhani, yani kupita kamwe kufanya ibada ikiwa ni katika mwezi wa Ramadhan au miezi mingineo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tawfik ya kudiriki nyakati hizo tatu na kutekeleza ibada mbalimbali. Atutakabalie kadhalika na atujalie miongoni mwa watakaoepushwa na moto. Shukran jazila wa barakallahu fikum.